TunduLissu apata pigo lingine kubwa mahakamani na kupokea habari mbaya kutoka kwa majaji sasa hivi. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe kabla ni kutaarifu taarifa hizi moja kwa moja kutoka mahakamani. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imetupilia mbali maombi yaliyowasilishwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Bwana TunduLissu. Alikuwa akipinga uamuzi wa awali wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ulioruhusu mashahidi wa upande wa mashtaka kutoa ushahidi wao bila kutajwa majina, yaani kwa siri, katika kesi inayoendelea kuhusu uchapishaji wa taarifa zinazodaiwa kuwa za uongo mtandaoni. Uamuzi huo uliotolewa na Jaji Elizabeth Mkwizu uliunga mkono hoja za upande wa mashtaka zilizoshikilia kuwa maombi ya TunduLissu hayana msingi wa kisheria. Mawakili wa serikali walionyesha kifungu cha 372 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambacho kinakataza rufaa au mapito dhidi ya amri za mwingiliano, maana yake maamuzi ambayo hayamalizi kesi ya msingi. Mahakama iligundua kuwa maombi ya TunduLissu yalianguka ndani ya kizuizi hiki na hivyo hayakuweza kufurahishwa. Katika hoja yake ya awali, TunduLissu aliitaka Mahakama Kuu kutengua uamuzi wa awali wa mahakama ya Kisutu uliotoa hatua za ulinzi wa mashahidi maalum kwa siri. Hatua hizi ziliruhusu mashahidi wa upande wa mashtaka kutoa ushahidi bila kufika katika mahakama ya wazi, bila majina yao kutangazwa hadharani na maelezo yao ya kibinafsi kuwa siri. Upande wa mashtaka ulidai kuwa mashahidi hawa walikuwa wamekabiliwa na vitisho vinavyoendelea kutoka kwa watu wanaodaiwa kuhusishwa na washtakiwa na kusababisha hatari kubwa za usalama. Kwa sababu hizo, waliomba kibali cha mahakama cha mashahidi wakati wa kutoa ushahidi ambao mahakama ya Kisutu ilikubali.
Ya kuwakinga
Kesi yenyewe inatokana na madai kuwa TunduLissu alichapisha taarifa za uongo kwenye mtandao wa YouTube kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandao namba 14 ya mwaka 2015. Kesi hiyo inasikilizwa mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Geoffrey Mhini katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Madai hayo yamevuta hisia za umma na vyombo vya habari kwa kiasi fulani kwa sababu ya umaarufu mkubwa wa kisiasa wa Lissu na kwa sehemu kwa sababu ya maswali mapana yanayoibua kuhusu makutano ya sheria, siasa na uhuru wa kujieleza Tanzania. Uamuzi wa Mahakama Kuu sasa unamaanisha kuwa mashahidi wa upande wa mashtaka wataendelea kutoa ushahidi bila kutajwa majina, hatua ambayo imezua mjadala kuhusu iwapo hatua hizo zinaathiri uwezo wa mshtakiwa wa kutoa utetezi kamili na wa haki. Mawakili wa utetezi wamesema kuwa utaratibu huu unamnyima mshtakiwa nafasi ya kuchunguza kikamilifu uaminifu na uaminifu wa mashahidi na hivyo kudhoofisha kanuni za msingi za kesi ya haki. Hata hivyo, mahakama imeamua kwamba masuala ya usalama katika tukio hili yatangulie, hasa ikizingatiwa hali ya vitisho vilivyoripotiwa. Kwa sasa usikilizwaji wa mashauri katika mahakama ya Kisutu utaendelea chini ya utaratibu uliopo, huku mashahidi wanaolindwa wakitoa ushahidi wao bila vitambulisho vyao kutangazwa katika mahakama ya wazi.
Mtazamaji
Mtazamaji, uamuzi huo unaonekana na baadhi ya waangalizi wa kisheria kama kuimarisha nia ya mahakama ya kutanguliza usalama wa mashahidi katika kesi zinazochukuliwa kuwa nyeti au hatari kubwa. Wengine hata hivyo wanaonya kwamba mfano huo unaweza kuwa na matokeo ya kudumu kwa haki za washtakiwa katika mfumo wa haki ya jinai nchini Tanzania. Mjadala unakwenda mbali zaidi ya maelezo ya kesi ya Lissu na unagusa misingi mipana ya kisheria. Wafuasi wa ushuhuda usiojulikana wanahoji kuwa usalama wa mashahidi ni muhimu, hasa katika mazingira ambapo vitisho vinaweza kupotosha haki. Wanadai kuwa bila ya ulinzi huo, baadhi ya mashahidi wanaweza kukataa kabisa kutoa ushahidi na hivyo kusababisha kesi kuporomoka na kutoadhibiwa. Wakosoaji hata hivyo wanaonya kuwa usiri mwingi unaweza kuharibu uwazi katika kesi za mahakama na kufanya iwe vigumu kwa umma kuamini matokeo na kwa washtakiwa kujitetea vya kutosha. Wakati mchakato wa kisheria ukiendelea, tahadhari itabakia kuangalia jinsi kesi ya Kisutu inavyoendelea na kama hatua zilizowekwa zinawianisha kweli mahitaji ya usalama na matakwa ya haki.
na uyanisha
Kwa wahusika wa upinzani na watetezi wa haki za binadamu, kesi hiyo inawakilisha jaribio la moja kwa moja la uhuru wa mahakama ya Tanzania na uwezo wake wa kulinda utulivu wa umma na haki za mtu binafsi katika kesi nyeti za kisiasa. Matokeo ya mwisho na mwenendo wa kesi njiani huenda ukaunda sio tu mikakati ya kisheria ya pande zinazohusika, lakini pia mitazamo mipana ya umma kuhusu utawala wa sheria nchini. Zaidi ya mabadiliko ya hivi punde ya mahakama, kesi ya TunduLissu imekuwa ishara ya mivutano ya kisiasa na kisheria ndani ya Tanzania.
Nia
Chake ni changamoto ya kuelekeza mfumo wa haki ambao lazima utumike kama ngao kwa mashahidi walio katika mazingira magumu na kama jukwaa la kesi za uwazi na za wapinzani. Wataalamu wa sheria wanaeleza kuwa kanuni ya haki ya wazi si anasa kiutaratibu, bali ni msingi wa Kikatiba kuhakikisha kwamba kesi zinaendeshwa chini ya uangalizi wa umma na kwamba haki za washtakiwa zinazingatiwa ipasavyo.
ya haki ya.
Hata hivyo, katika kesi zinazohusisha vitisho au mielekeo ya kisiasa, usawaziko kati ya uwazi na usalama unakuwa vigumu sana kugonga. Kwa mtazamo wa kisiasa, uamuzi huo una athari zinazoenea zaidi ya mipaka ya mahakama ya Kisutu. Kimo cha TunduLissu kama kiongozi mashuhuri wa upinzani kinaelekeza kesi hiyo kwenye uwanja wa mijadala ya umma ambapo maswali kuhusu uhuru wa mahakama, shinikizo la kisiasa na upeo wa mamlaka ya serikali hayako mbali kamwe. Ukweli kwamba gharama hizo zinatokana na hotuba ya mtandaoni inasisitiza nafasi inayokuwa ya mifumo ya kidijitali katika mijadala ya kisiasa na mikakati ya serikali inayobadilika kudhibiti na wakati fulani kuzuia nafasi hiyo. Wachambuzi wanaonya kwamba matokeo yanaweza kuthibitisha uaminifu wa mahakama katika kesi nyeti za kisiasa au kuongeza shaka miongoni mwa makundi ya umma ambayo tayari yanashaka kuwa viongozi wa upinzani wanaweza kusikilizwa kikamilifu bila upendeleo. Mabishano ya kisheria juu ya ushuhuda usiojulikana pia huingia kwenye mijadala mipana ya kimataifa. Mamlaka nyingi zina masharti ya kuwalinda mashahidi walio katika mazingira magumu, hasa katika kesi zinazohusu uhalifu wa kupangwa, ugaidi au makosa ya ngono. Walakin katika kesi za kisiasa hatua kama hizo zinaweza kuonekana kuwa za ubishani zaidi, na wakosoaji wakihoji kwamba zinafungua mlango kwa uwezekano wa matumizi mabaya kama vile kuwalinda mashahidi ambao uaminifu wao unaweza kutiliwa shaka. Nchini Tanzania ambapo mgawanyiko wa kisiasa umeenea sana, mtazamo wowote wa upendeleo wa kiutaratibu unaweza kuleta madhara makubwa ndani na machoni pa waangalizi wa kimataifa. Huku kesi ya Kisutu ikiendelea, kila shauri sio tu litasogeza mbele mchakato wa kisheria, bali pia litaingia kwenye simulizi kubwa kuhusu hali ya demokrasia, utawala wa sheria na mipaka kujieleza kisiasa humo nchini. Kwa wafuasi wa TunduLissu, mwenendo wa kesi hiyo ni kipimo cha uimara, kipimo cha iwapo kiongozi wa upinzani anaweza kuhimili shinikizo la kisheria na kisiasa katika mazingira ya kushtakiwa. Kumradhi, kwa wafuasi wa serikali, kesi hiyo ni madai kwamba sheria inatumika kwa usawa kwa wote bila kujali hadhi ya kisiasa. Na kwa mahakama ya Tanzania ni wakati wa uchunguzi ambapo uwiano kati ya haki, usalama na uwazi utaangaliwa kwa karibu ndani na nje ya nchi. Hukumu hiyo itakapokuja hatimaye itakumbukwa si tu kwa athari yake kwa hatima ya mwanasiasa mmoja, bali kwa kile kinachoashiria kuhusu mkondo wa haki na uwajibikaji wa kisiasa nchini Tanzania kwa miaka mingi ijayo.
Mtazamaji.
Hizo ndizo habari ambazo zinajiri sasa hivi, na ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na swala hili la TunduLissu huko mahakamani na uamuzi huu wa mahakama au majaji. Upande wa comment section niandikie mawazo yako au mtazamo wako. Vile vile mtazamaji, nibonyezee alama ya like kisha nibonyezee neno subscribe na alama ya kengele. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwangu na itakuwa umenisaidia kwa sana. Vile vile utakuwa wa kwanza kupokea notification au ujumbe kupitia simu yako kila wakati habari mpya zitakapoweza kuchipuka humo nchini kuhusiana na masuala ya kisiasa. Nibonyezee kiboksi hicho kwenye skrini yako kitakuelekeza katika taarifa ama habari zetu zaidi.